Yes.
Kama mtu wa pili ana alama 5 alafu wa mwisho ana 3. Yaani akishinda atakuwa na 6. Uone kama ni mtego kundi namna linavyoonekana.
Yes, nafikiri Kabombe, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa surprise kwenye hili kundi, wakati kundi hili linatoka ilikuwa
Kwanza hasa kitu tunamtoa, tunabaki na hao watu watatu.
yes, wakati kundi linatajwa timu ambayo ilikuwa ni favorite kwenda ya kwanza ilikuwa inazungumzwa Wydad kwa sababu ya historia yake.
Wydad.
Kumbuka hawa ni finalist mara mbili, wakicheza na Al Ahly mara mbili mfululizo na wakipoteza fainali moja, wakishinda pia kwenye fainali moja. Kwa hiyo unaizungumza timu ambayo imekuwa na mafanikio kwenye hii nani iliyopita, na ndio maana hata kwenye World Cup ijayo ya club 2025, yes, yeye na Al Ahly tayari wameshafuzu kutokana na kile ambacho wamekiachieve mpaka tumemuona kwenye hatua ambayo amefika.
World Cup.
Lakini surprise imekuwa ni kwamba sasa hivi anatafutwa kuungana na ASEC, sio anatafutwa kuungana na Wydad Athletic Club kama ilivyokuwa mwanzo, which imeongeza pia ugumu kwenye kundi, na timu zote zimeshacheza michezo minne.
Ndio.
Yes, kwa tafsiri yake ASEC kama hatomaliza nafasi ya kwanza atamaliza nafasi ya pili.
Ya pili, yeye kashapita.
Yes, yeye unamuondoa kwenye hesabu kabisa, kwa sababu Wydad hawezi kufikia alama ambazo yupo nazo ASEC Mimosas.
Tunamuondoa kwenye hesabu zetu.
Simba anaweza kufikia, yes, akampita kwa pointi moja.
Akapita mu kwa pointi 1.
Kwa hiyo tayari ASEC imekuwa timu ya kwanza kwenye hili kundi kukata ticket. Sasa swali kubwa ambalo swali gumu limebaki ni kwenye nani sasa anaungana na ASEC. Yes, nani anaungana na ASEC imekuwa ni miongoni mwa maswali magumu sana, which kwa sasa hamna hesabu za tukiwaki.
Tukio wake hapo hamna.
Ushinde tu mechi zako, shinda mechi zako, kwa sababu Simba na mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa, yes, pia na mchezo wake wa mwisho atacheza na ASEC Mimosas kule Cote d'Ivoire ama Ivory Coast.
Wewe shinda tu.
Nafikiri hii michezo miwili ni michezo ya lazima kwa Simba kushinda ili kujihakikishia hiyo nafasi ya kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu matokeo tofauti na hapo yanaweza yakamweka kwenye hatari ya yeye kushindwa kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa sababu Simba ana pointi 5. Yes, Wydad ana pointi 3.
Tatu.
Yes.
Galaxy Jwaneng wana 4.
Wana 4. Of course kama Simba anashinda mchezo ujao dhidi ya Jwaneng, maana yake Jwaneng anakuwa hawezi kuzifikia, anatoka kwenye hiyo mbio.
Anaondoka kwenye hiyo mbio.
Mbio inaweza ikabaki. Wydad anacheza mechi ijayo nyumbani na ASEC, probably ana nafasi kubwa sana ya kushinda kwa kuwa yupo katika ardhi yake ya nyumbani, anakuwa na alama 6. Simba atakuwa na alama 8, tofauti ya alama 2. Yaani in short, Simba anahitaji kupata pointi 4 tu kwenye hili kundi ili afuzu. Kwa nini nasema pointi 4? Kama anashinda anapata alama 4 kwa kumfunga Jwaneng ambaye anakuwa anatoka kwenye kinyang'anyiro, Wydad hata akishinda mechi zake zote, Simba akatoka sare tu na ASEC mchezo unaofuata, yeye na Wydad wanakuwa wametai kwenye point. Yaani Wydad anakuwa na pointi 9 na Simba naye anakuwa na pointi 9 baada ya kukusanya alama 4 kwenye hizi 5. Kinachobaki cha kwanza kinachotazamwa kwenye criteria ya CAF ni mechi za nyumbani na ugenini, mmekutana, matokeo yenu yalikuwaje? Simba ana advantage huko, alishinda magoli 2-0, kule alifungwa goli 1, which inampeleka moja kwa moja.
2-0.
Kwa hiyo Simba kwenye hili kundi mpaka sasa hivi amfunge Jwaneng, asiende kule kupoteza na ASEC, regardless ya matokeo ambayo atakayopata nani, atakayopata Wydad.
Yaani hapo kama hujaombea wenzako njaa kwanza. Kwanza wewe kusanya, hakikisha wewe gala lako limejaa msosi.
Hujaombea zako cha
Ndio.
limejaa msosi. Amfunge Jwaneng, amtoe kwenye kinyang'anyiro, abaki na Wydad. Then asipoteze kule dhidi ya ASEC Mimosas kule Ivory Coast, asipoteze kabisa. Tafsiri yake hata kama Wydad ataenda nyumbani kwa Jwaneng na akamfunga 10-0, haimpi tiketi ya kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo to me mpaka sasa hivi namuona Simba yupo kwenye nafasi nzuri, yupo kwenye njia nzuri sana kwa pointi na namna ambavyo amecheza, yupo katika njia nzuri sana, na pengine tukashuhudia surprise ya Wydad kutokuwa miongoni mwa timu ambazo zinaenda kwenye hatua inayofuata.
Turudi kwenye mchezo mwenyewe Rashid Hamis. Kwa namna mchezo ulivyokuwa, Simba akimiliki kwa kiwango kikubwa sana, namna ambavyo amepossess ule mpira, mtu aliyefunga na watu waliotoa assist. Yaani unajua Ukiambiwa Simba ameshinda 2-2 alafu magoli kafunga Onana, unajiuliza Onana huyu huyu. Lakini sasa assist zenyewe ya kwanza ameitoa kabla ya Kibu ndo alitoa ya kwanza eh?
Kibu D. Kibu D.
Ya pili Mzamiru.
Mzamiru.
Ya pili pia Kibu kaacha. Angeigusa ile Kibu, Onana asinge score. Kibu ndo kaiacha.
Lakini alitoa assist.
Si ndio?
Mzamiru ndo ametoa assist.
Mzamiru ndo ametoa assist ya pili. Mchezo wenyewe pamoja na Onana.
Yeah, of course nafikiri mabadiliko ya kocha yamempa advantage Onana. Wanasema kocha anapokuja kuna wachezaji ambao wanakuwa affected na wapo ambao wanapata faida. Onana amekuwa sehemu ya faida.
Lakini kwa kukujazia hapo ni kwamba mabadiliko ya kocha na kadi za Saido.
Hapana, ni mabadiliko ya kocha amempa faida Onana.
Okay.
Toka Benchikha ameingia amekuwa akimchagua Onana kwenye mechi zake zote ambazo amekuwa akicheza. Na at least unaweza kuona anaanza kukua. Of course mimi ni miongoni mwa watu ambao Onana hakuwa favorite player kwangu. Na nilimuona kama ni mchezaji ambaye ameflop kutokana na behavior yake akiwa uwanjani. Ni mchezaji ambaye anapenda sifa nyingi kuliko kuwa very objective. Mchezaji ambaye anapenda kufanya kitu asikie makelele watu wakimshangilia. Sasa huo ni mpira wa zamani sana. Mpira wa sasa hivi wenye vipaji wengi hawapati nafasi, ila wenye nidhamu ndio wanapata nafasi. Unaweza ukawa unajua sana, mimi sijui sana, lakini mimi nina nidhamu ya kile ambacho natakiwa nielekezwe, naweza nikafanya. Lakini wewe ambao una kipaji huwezi kupata nafasi kwa sababu unaamini una uwezo wa kufanya vitu vingi kuliko mimi. Na mwalimu anahitaji muda fulani ndio tunaanza kutengeneza build up, kuna muda fulani tufanye transition, kuna muda fulani mpira unatakiwa kuwa sideway, kuna muda fulani tufanye hiki. Sasa wewe kutokana una mambo mengi unachelewesha movement ya timu, kwa unajikuta unakaa nje, lakini kwa sababu mimi nahofia sina mambo hayo, najikuta ninaanza. Ndio kitu ambacho kinamkuta Onana. Sio kwamba hana kipaji, kipaji anacho na anajua, lakini anapenda mambo mengi nje kwenye majukwaa. Hicho ndo kitu ambacho tulikuwa binafsi nikasimuoni kama ni mtu ambaye anaweza kufit kwenye malengo ya Simba anayohitaji. Lakini amekuja mwalimu Benchikha, kuna kitu amekiona, labda ni kwa sababu anapenda kukimbia, anapenda kudribble, na ni moja kati ya walimu wengi wa kaskazini wanapenda aina ya wachezaji kama wale, yani mtu ambaye anapenda kukimbia haraka, kana mipira muda mrefu. Imekuwa labda ndo advantage ya Onana kuingia kwenye kikosi cha Benchikha kirahisi. Lakini sio kwamba itamhakikishia, inabidi apambane kwa sababu baina yake na Saido bado unaiona nguvu kubwa ya Saido kuwa miongoni mwa kikosi hicho. Chama hali kadhalika kama anaendelea kuwa yuko fit zaidi. Sema Chama ni yule yule, hajabadilika, bado anaendelea kumaintain kile alichokuwa nacho. Sio mtu mwenye speed, lakini ni mtu ambaye yuko slow but sure. Kwa hiyo itafika time mwalimu atahitaji matokeo ya haraka, pengine hii inaweza kaendelea kuwa opportunity kwa nani? Kwa Onana. Regardless kwamba ni mchezaji ambaye anaamini ana kipaji. Kitu kikubwa anachotakiwa kuendelea kukifanya Onana ni kuwa na nidhamu na mchezo. Kama jana alikuwa na nidhamu kubwa sana. Ukuona anapoteza muda kizembe, umeona movement zile alizokuwa anafanya zilikuwa ni hatari sana kwa Wydad. Na Benchikha jana alicheza kikubwa sana, alicheza ki Champions League baada ya kupata matokeo, mabadiliko ambayo aliyafanya yalikuwa ni kwenda hatuhitaji tena kucheza boli, tunahitaji kwenda kulinda hiki tulichokuwa nacho, kwa sababu alishaona. Na ndio maana kipindi cha pili kilikuwa kigumu sana kwa Simba. Wydad walipossess asilimia kubwa kuliko Simba, walipiga pasi nyingi, accuracy zilikuwa nyingi kuliko Simba, walifanya kila kitu bora kuliko Simba. Ni kwa sababu tayari Benchikha alishautoa mchezo, akaamini kwenda kutengeneza mazingira ya kulinda yale matokeo. Hicho ndicho ambacho kuna siku nishakusema hapa, Benchikha ni moja kati ya walimu ambao wako very objective. Yaani anajua nini muda gani anahitaji kitu gani, alafu then akishakipata ndio kitu ambacho anaenda kukisement. Na ndio maana alisha kusema hata fainali mbili ambazo alicheza na kuchukua hakuwa bora kiwanjani, lakini mwisho wa siku yeye ndio alikuwa mshindi wa mechi. Kwa hiyo Jana Simba walihitaji kushinda mechi ili kutengeneza matumaini, na matumaini walioyapata inajenga confidence kwa mashabiki. Sasa mashabiki wanaanza kuanza kuitazama timu yao upya, na wahi kusema hapa siku za nyuma, mashabiki hawatazami wachezaji wao, mashabiki wanamtazama Benchikha. Matumaini hapa kwa Benchikha, sio kwa wachezaji wao. Sasa kile ambacho kinatokea kwenye klabu ya Simba, at least matumaini sasa yanaanza kurejea taratibu. Utaanza kuona sasa kama hivi wataanza kumzungumza Onana, kesho wataanza kuzungumzwa mwingine, kesho kutwa wataanza kuzungumzwa mwingine, manake yale matumaini yaliokuwa yamepotea yanaanza kurudi, na inawezekana timu moja ikawa na mitazamo hii miwili.
Miwili.
Inawezekana ukaiona Simba ni hatari kwenye Champions League, lakini ukaja ukaiona kwenye ligi ni timu ya kawaida. Ni kwa sababu ya matamanio makubwa ya kufanya vizuri kwenye bara la Afrika, lakini bado akaendelea kujitafuta kwenye ligi.
Sawa, Rashid Saif, kwenye mbinu za mwalimu jana, kwa namna ulivyoona, maana ilifika mahali nikaona sawa wachezaji wote wa mbele wanaondolewa wanaingizwa mabeki. Ameingia Israel Mwenda, ameingia Duchu, ameingia Kennedy, ameingia Hamisi yule midfield.
Hamisi.
Yaani wakaingizwa watu wa kukaba, yani wanatolewa watu wa kushambuliwa na kwa kukaba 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 kukaba. Hiyo mbinu kwa namna wewe ni mtaalamu kidogo wa mbinu, ulimuelewaje mwalimu pale? Maana wengine tulibaki tumeshikwa na butwa, lakini kwa uwezo wa Wydad ilikuwa ni lazima Simba wajilinde kwa kiwango kile kucheza na mabeki zaidi ya 6.
Yes, nafikiri ulikuwa ni mchezo ambao kikawaida ni mchezo ambao ulikuwa una malengo maalum. Na lengo la kwanza la Simba nafikiri kwa kila mtu ilikuwa si kumfurahisha kila shabiki ambaye amefika ndani ya pitch. Ilikuwa ni kuhakikisha kwanza timu inakusanya alama tatu against Wydad ambayo tumeizungumza mafanikio yake, imefika fainali ya African Football League, ni miongoni mwa timu kubwa sana katika michezo ambayo wamecheza. Imefika kwenye hatua ya fainali ya CAF Champions League mara mbili mfululizo. Yes, wakiwa na walimu tofauti. Mmoja kati ya walimu ambao wamefanya vizuri ni kocha sasa hivi wa Morocco ambaye aliwezesha kufika fainali yake na kuchukua ubingwa, Walid Regragui. So unaizungumza Wydad ambayo yenye quality, yenye ubora wa hali ya juu sana. Tusidharau ama tusi undermine regardless na matokeo yake ambayo hayapo mazuri. At the time ambapo tafsiri na taswira ya Wydad ilikuwa ni kwenye kushambulia zaidi na kuipa pressure zaidi timu, ulitegemea Simba the most of the time wawe hawana mpira.
Wawe nyuma ya mpira.
Yes, wawe nyuma ya mpira, lakini si tu kuwa nyuma ya mpira, wawe wanacheza muda mrefu bila ya mpira, maanake wawe muda mwingi hawana possession. Sasa Simba tayari katikati walishafunga njia zote katikati. Eneo pekee ambalo lilikuwa limebaki kwa Wydad ni kupitia pembeni na kujaribu kupiga mipira mirefu. Sasa mwalimu alichokifanya kwanza ni kujaribu kufunga maeneo ya pembeni kwa maana wings, kwa sababu pale Wydad kujaribu kucheza kwenye njia ya kawaida ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni wapige pasi cross zifike kwenye box. Mwalimu aliamua kufunga eneo hilo, na ndio maana unaona alimtoa Shomari Kapombe ambaye kiasilia ni mlinzi wa kulia, akampeleka kuwa sehemu ya wachezaji ambao wanacheza kama kiungo wa pembeni, kwa maana winga, lakini atokee pembeni, Duchu akicheza nyuma yake. Alafu akamweka pia Israel Patrick Mwenda katika eneo hilo hilo. Lengo ni kujaribu kwanza kuifunga Wydad katika maeneo ya pembeni. Baadaye unamuona akamuingiza pia Kennedy Juma, kwa sababu walikuwa na Junior Sambu. Baadaye unaona kuna numbers kubwa sana ya watu waliingia ndani ya box. Nakumbuka kwenye mchezo wa African Football League baada ya Wydad, nakumbuka wewe ndio ulikuwa unatangaza, baada ya Wydad kuwa nyuma kwa magoli mawili, kuna mabadiliko yalifanya. Mabadiliko yaliyofanyika ilikuwa Mamelodi muda mwingi walikuwa wanacheza nyuma ya mpira. Most of the time nyuma ya mpira. Wydad wakawa wanaamua kutumia crosses ambazo zilikuwa hatari sana kwa upande wa Mamelodi, na walikaribia Wydad kupata goli ambalo lingeenda kubadilisha taswira nzima ya mchezo kwa sababu ya namna ambavyo hali ilivyokuwa. Kwa hiyo mwalimu alishagundua plani B ama plani ya mwisho ya Wydad ni kupeleka mashambulizi na eneo pekee watakalolitegemea ni crosses. So alianza kwanza kuwabana kusiwe na hiyo chances ya wao kupiga cross, kupeleka huduma sahihi, na hata inapokwenda kuwe na watu wa ziada. Una Henock Inonga, una Kennedy yupo katika eneo hilo, una Che Malone Fondoh.
Una watu watatu ambao wanaweza kukufanyia kazi kubwa sana na kukufanyia hicho ambacho unachokitaka. Na at the end of the day mwalimu amefanikiwa, alifanikiwa. Kwangu mimi Wydad walikuwa hatari zaidi kipindi cha kwanza kwenye nafasi ambazo alizitengeneza ambazo Ayoub Lakred alifanya kazi kubwa sana kuliko kipindi cha pili ambapo walimiliki, walifika zaidi kwenye lango la Simba lakini hawakuwa na hatari. Kwa hiyo
Kumekuwa na mambo mawili Rashidi, Rashidi wote. Watu ukizungumza na watu ambao wanaukocha angalau leseni sijui D zile za mwanzo zile, wanakwambia alichokifanya kocha ni sahihi, wale vijana walienda kucheza kwa maelekezo yake. Ukizungumza na sisi sasa tunakwambia wale vijana wamemwangusha mwalimu, yani Duchu ameingia na ule Israeli hamna kitu kabisa, haina haja ya rotation. Nyie mko upande gani kwenye?
Mi nipo na mwalimu.
Mimi
Kwanza, yes, mi nipo na mwalimu kwa sababu unajua unapofanya mabadiliko ya wachezaji ambao wanakupa kitu offensively, kwa sababu kwenye mpira kuna vitu viwili lazima vitokee. Kuna wakati ambapo wewe timu ina mpira, lazima ujue wakati timu ina mpira ni kitu gani unawaambia wachezaji wako wafanye timu inapokuwa ina mpira, na aina gani ya wachezaji ambao watakuwa wanakufanyia hiyo kazi wakati timu ina mpira, aidha kwenye eneo lako, eneo la katikati, eneo la mwisho la mpinzani. Na kuna wakati ambapo timu inakuwa haina mpira, maana yake timu ni kitu gani ama ni muundo gani ambapo timu inakuwa haina. Sasa mabadiliko aliyofanya mwalimu, usitegemee mwalimu kumtia David Kameta Duchu eti amwambie aende akafunge goli. Sidhani kama kuna mtu wa kawaida mwalimu anataka goli huku kwenye benchi una John Raphael Bocco, maybe una Moses Phiri.
Yaani Rashidi, lengo la swali langu ni kwamba wale watu niliwauliza kwa nini mnasema kwamba vijana wamemwangusha mwalimu, wakasema walikuwa waoni kwenye kushambulia wala kwenye kukaba.
Walitaka afanyeje?
Unajua
Kwa nini wanasema haonekani kwenye kukaba?
kwenye objective kwenye mpira wa malengo uko namna mbili. Ukishagundua strength ya mpinzani kwamba hawa ndio ubora wao huu, wana possess, wanalazimisha sisi tufanye makosa.
Hao ndio ubora wao huu.
Na kwa nini wanataka kutulazimisha tufanye makosa? Inawezekana uliokuwa nao wakawa ni bora katika kila maeneo, lakini unahitaji watu ambao wana uwepesi wa kureact kwenye maeneo fulani na kuongeza na idadi ya watu kwenye maeneo ambayo yatawanyima uhuru wa kufanya kile ambacho wao wanakihitaji. Sio, unaelewa? Na ndio maana ukamuona Duchu, ukamuona Abdalla Hamisi, ukamuona na Israel Mwenda. Sio, unaelewa? Kwa maana gani? Kwa maana wanapokwenda kupeleka mzigo kwa Zimbwe, sio, unaelewa? Kwa sababu Zimbwe ni mzuri zaidi kwenye kushambulia, sio? Na ni mtu ambaye ana delay kwenye kuja kufanya covering ya kukaba. Unapomwekea Israel Mwenda, manake wakati Zimbwe ana delay, rahisi zaidi kwa Mwenda kureact kwenye nafasi ile.
Mwenda ku chip in.
Wakati nani Shomari ni mzuri zaidi kwenye kushambulia, akidelay akiwa na huo mpira, unaamini Duchu anaweza kumsaidia kwa haraka zaidi, kwa sababu Duchu sio mtu ambaye anaweza kukupa vitu viwili kama anavyokupa Shomari Kapombe. Kwa maana yake yeye ni rahisi zaidi kucheza kwenye nidhamu zaidi ya mchezo, sio? Na unapokuwa na Abdalla Hamisi, manake Abdalla Hamisi kwa sababu hajapata game time ya muda mrefu, jana ndio ilikuwa mara yake ya kwanza, sio, unaelewa? Manake anachotaka kufanya atatekeleza yale ya mwalimu kwa 100% ili amtengenezee matumaini ya kumwamini kwenye mechi inayofuata. Kwa hiyo hatafanya vitu vingi hata kama ana uwezo. Kwa hiyo ni kwenda kuongeza idadi kubwa ya watu kwenye eneo ambalo wao tayari wale ni strength yao ya kupossess na kuwalazimisha nyinyi mfanye makosa. Mnapokuwa sasa, advantage ni hiyo kwamba mtakuwa na idadi kubwa ya namba ambayo mnaweza kuwa frustrate wapinzani. Lakini disadvantage yake, yani wale ambao uliwaamini kwenda kufanya vile, wasipotekeleza wao wanaweza wakawa ni miongoni mwa kuwasababishia wengine kufanya makosa. So unanielewa?
Mi nataka nikuulize kwa maswali. Hau mwalimu amefanikiwa. Kipindi cha pili mpira ulichezwa wapi zaidi, upande wa Wydad ama upande wa Simba?
Upande wa Simba.
Upande wa Simba.
Upande wa Simba.
So kama ulicheza upande wa Simba, maanake Simba walipokea zaidi mashambulizi kuliko wao kupeleka. Muda huu unamhitaji Chama, unamhitaji Onana, au unahitaji watu ambao bila ya mpira wanaweza wakafanya kazi ngumu.
Unahitaji wakina Kennedy.
Yes. Na ndicho ambacho amekifanya mwalimu. Ni wakati gani ambapo Wydad walipeleka mashambulizi hatari zaidi kwenye lango la Simba? First half au second half?
Second half.
Yes, walipeleka lakini walifanikiwa Simba kuyaondoa. Na ni wakati gani Ayubu alifikiwa zaidi kwenye mapigo? Ilikuwa ni first half, kwa sababu ulikuwa ni mchezo ambao Simba walitoka kwenda kushambulia na
Wanapishana.
Walipishana
wao wameshambuliwa. So kwangu mimi namsifu kwenye uwezo wake wa kusoma mechi na kujua mechi inahitaji kitu gani. Huyo ndio sifa ya mwalimu. Unakuwa na game reading kwamba wakati huu na kitu fulani na kihitaji kutokana na malengo fulani. Second half Wydad hawakufikiria kitu chochote, is either wafungwe goli lingine ama wao wapate goli lingine. So unapokubali kupishana nao kwenye hiyo second half kama ulivyofanya first half, na makosa ambayo Simba walishafanya first half, Ayubu
Ambao bwana Ayubu wali clearance nzuri ya.
alifanya saves nzuri sana. Kama utaamua kwenda hilo, kuna mawili, aidha wakufunge goli ama wao upate goli. Unaongoza magoli mawili. The moment team kama Wydad wanapata goli moja against you, unaongoza magoli mawili, game on. Chochote kinaweza kikakwenda kutokea.
Sheria zikabadilika.
Yes. Na ndio maana mwalimu aliamua kumpa Israel Patrick Mwenda. So kwenye kukaba sio lazima uende ukafike uonekane umeenda kufanya tackling au nini. Ni kuwa tu na organization, ziba space, kaa wapi, yes, kaa kwenye njia, kaa hapa, mpinzani asione njia.
Hata kukaa kwenye njia tu, yes.
Kuna mambo mengi yanaonekana ambayo shabiki wa kawaida hawezi kuyaona mpaka ukae umwangalie kwamba Mwenda alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Shida wameshazoea mpira, ukienda kwa Onana ametoka watu wawili watatu, sio kama hivyo.
Bana, niwaambie tu mashabiki sasa wale ambao walikuwa wanasema vijana wameangusha mwalimu kwamba hapana, vijana wameenda kufanya kile mwalimu alichowaelekeza. Kwa hiyo mkae mkijua hivyo.
Tukitaka.